Kutokea uwanja wa Kivita. Anatarajia kucheza siku ya Jumapili mkoani Ruangwa. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, tumepewa muda wa kutosha. Naamini Sofia ni bondia, ila mimi nimemzidi zaidi kwa sababu mimi ni bondia mkongwe ambaye anaenda kucheza naye. Kwa hiyo nachotarajia mkoa wa Ruangwa tutaonyesha mchezo mzuri, naamini hawezi akanisumbua. Mkongwe atabaki kuwa mkongwe siku zote. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya hayo. Na kusema ni kipimo sahihi kwa bondia, mimi sichaguagi bondia. Bondia ni bondia yoyote ambaye ninaelekewa, akikubali kusaini huwa nacheza naye, kwa sababu mabondia wengine wakisikia Stumai Muki mwingine anakuwa anakataa, au aidha kukataa kwake atahitaji hela nyingi, lakini unajua kabisa huwa anakataa. Mimi nipende kumpongeza kwanza Sofia kwa kusema ngoja nitie na mimi nguvu zangu na kuonyesha uwezo wake au uthubutu wake. Kwanza napenda kumpongeza sana, hongera sana kwake kwa sababu anakutana kweli na bondia ambaye ni mkongwe, ambaye kama umezungumzia Leila, sijui ni Leila gani, kwa sababu kama Leila Yazidi nimeshacheza naye na nisha kumpiga. Kwa Tanzania mimi naamini hakuna bondia ambaye ananisumbua. Kwa amini kama mapromota wapo, wadau wapo, kikubwa ni kusaini, sio kuleta maneno maneno. Mimi huwaga nataka kazi juu ya kazi. Kama wanakuja mikataba inakuja, tunasaini, tunaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo Sofia nimempongeza sana kwa kusema kusubutu, kwa sababu hata mimi mechi yangu ya kwanza nimecheza na bondia ambaye ni mkongwe Sarafina Julius. Yeye alikuwa na mechi 5, mimi ndo na mechi ya kwanza. Lakini nikaonyesha uwezo wangu na raundi ya kwanza mkono ulivunjika. Lakini amini nilitumia mkono mmoja, lakini mpaka nikampiga na nikawa nimeshinda mechi. Kwa hiyo kwa hilo mimi napenda kutoa pongezi kwa bondia chipukizi kwake kwa kusubutu kutaka kucheza na dada yake.
Kwa majina naitwa Sofia Ramadhani